Tuelekee nchini Lebanon ambapo maumivu ya mioyo ya Walebanon yamezidi kugusa hisia za mtu mmoja mmoja. Tabasamu la bi harusi Arij Estefan lilizimwa dakika chache wakati akipiga picha za harusi na mumewe Abedi Jumaa. Kujua nini kimefanya tabasamu la binti huyu ya miaka 29 kuwa majonzi yenye historia ndani yake, fuatana na msimulizi wetu Gloria Michael.
Waweza sema ni urembo na kadhia.
I was so happy like all the other girls. I'm getting married.
Nilikuwa na furaha na fursa kama walivyo mabinti wengine wanavyofurahia kuvaa vazi hili.
My parents gonna be happy seeing me in a white dress. I'll be looking like a princess, everything.
Nilijiona kama malaika.
What happened during the explosion?
Kilichotokea baada ya mlipuko siwezi hata elezea.
Here, there's no word to explain.
Najisikia vibaya sana.
I feel so sad.
Sikuwa na tabasamu hili unaloliona sasa kwa siku mbili.
I was shocked. I was wondering what happened.
Niliwaza sana naenda kufa.
Am I going to die? How I'm going to die? My husband told me we have to continue.
Mume wangu aliniambia lazima maisha yaendelee, tusikate tamaa.
We can't stay. We can't stop. We can't. We have to continue. And I was like, yeah, okay, why not? We'll continue.
Ni simulizi ya biharusi Arij Estefan aliyeshuhudia mlipuko ukitokea jirani na eneo alipokuwa akipiga picha baada ya kufunga ndoa na mumewe Abed Jumaa. Kwao tukio hilo limeacha kumbukumbu isiyosahaulika. Gloria Michael, TBC.